Kupatia nafasi wewe mwanandoa au kijana ambaye hujaoa au hujaolewa, basi kujifunza mambo mbalimbali ambayo yatakusaidia kusimama na kutembea katika ile familia yenye uaminifu, upendo, amani na mawasiliano thabiti. Karibu sana, ikiwa leo mimi ni Selina Joseph Matuja pamoja nami ndani ya studio niko na wataalamu wetu, niwakaribishe sana. Karibuni.
Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Karibu kujitambulisha.
Naitwa Melania John Dalali, mke wa Pasco.
Nami naitwa Pasco Joseph Masiko, mume wa Melania.
Mimi naitwa Paul Crispin Fungahema, mume wa Lilia Sela Edward Anton Masuma.
Tunawakaribisha sana. Basi mpenzi mtazamaji, kabla hatujaingia katika mada yetu siku ya leo inasema mawasiliano thabiti na changamoto zake. Mawasiliano thabiti na changamoto zake ikoje? Usiondoke kando ya runinga yako, na moja kwa moja tuanze kipindi chetu kwa sala.
Kwa jina la Baba
na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha. Tunakushukuru kwa yale mema unayotujalia siku zote. Tunakuomba utuongoze katika kipindi hiki, utume Roho wako Mtakatifu aangaze akili na mioyo yetu, tuweze kufanya tafakari ya pamoja sisi pamoja na watazamaji wetu, ili haya tunayojifunza juu ya familia yawe kwa manufaa yetu ndani ya familia zetu, lakini zaidi kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba
Na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Familia bora katika nyumba aminifu,
Katika nyumba Familia bora. Haya, msikilizaji, mtazamaji, nikukaribishe basi moja kwa moja tuanze kufahamu kwanza mawasiliano thabiti ni kitu gani?
Okay. Hakika ni jambo zuri kuanzia na hilo, maanake wengine wanasikia tu mawasiliano, mawasiliano. Mawasiliano thabiti ni yale ambayo ujumbe unaotarajiwa kupelekwa na mpelekaji ili anayeupokea aupokee, auelewe, na kama anaweza akatoa mrejesho akatoa mrejesho. Hapo maana yake kuna mawasiliano mazuri, kwa sababu kuna vitu vitatu. Kunakuwa na mtuma ujumbe, kunakuwa na ujumbe wenyewe, kunakuwa na kipeleka ujumbe na kunakuwa na mpokeaji. Sasa hapo yakifanyika vizuri mwanana kwa lugha penyu ya kueleweka na kukawa na mrejesho, basi hapo tunasema mawasiliano thabiti kabisa. Na katika hilo hilo pale ambapo panakuwa pengine na tunapoongea juu ya vitu vinavyopeleka ujumbe, kwa hiyo kuna kupitisha ujumbe, huyu anapeleka ujumbe, huyu ni mpokeaji, ila hapa katikati kinachopeleka inaweza kuwa ni barua pepe, inaweza kuwa ni kwa simu, inaweza kuwa kwa mdomo, inaweza kuwa kwa ishara, kile mradi kwamba ujumbe umefika. Ukisikia tu Uswahilini anasema message sent, hapo yake kuna kitu kimeendelea katikati, message ikamfikia yule mlengwa. Kwa hiyo kuna vyombo vya habari kama hivi media Tumaini, unaona, na magazeti, redio na kadhalika. Kwa hiyo hivyo vyote tunasema kwamba ndio vinapeleka ujumbe, lakini ujumbe unatolewa na nani? Kuna mmoja anayepeleka ujumbe na kuna anayepokea. Sasa ukienda vizuri ukawafikia, inaweza ikawa na mrejesho hasi, lakini maana umefika. Unaweza kuwa na mrejesho chanya, lakini maana yake umefika.
Lakini kwenye mawasiliano hayo hayo, mawasiliano mazuri ndani ya maisha yetu ya ndoa yanapaswa kuwa baina yetu sisi wawili wanandoa na watoto kama zawadi tunazojaliwa na Mungu. Lakini mawasiliano yaliyokuwa ambayo yanaweza kutufanya na kutuunganisha sisi pamoja kama wanandoa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo lazima tutengeze maisha yetu, maisha ya pembe tatu na kuunganika na Mungu. Tunaunganikaje basi? Kwa njia ya sala. Kwa hiyo mawasiliano yetu mazuri lazima yawe pia kwa njia ya sala kwa Mungu, alafu tuweze kuunganika sisi wanandoa pamoja na watoto au familia tunayoishi nayo kwa pamoja.
Na katika hilo Melania ameliweka vizuri kwamba katika maisha ya familia sasa na ya jumuiya zetu, kwa hiyo tutakuwa tunaangalia kama ni wanandoa kwa mfano. Kwa hiyo hapo kutakuwa na mawasiliano kwanza wao na Mungu aliyowaunganisha. Hapo patakuwa na mawasiliano kati yao wao hao wawili, lakini patakuwa na mawasiliano kati yao na watoto endapo Mungu kawajalia zawadi ya watoto. Halafu kwa sababu wao sio kisiwa, kutakuwa na mawasiliano kati yao kama wanandoa na jamii inayowazunguka, jumuiya na kile. Kwa hivyo ishara na kadhalika, kutakuwa na mawasiliano ya namna. Kwa hiyo ameongea swala hilo. Kwa mfano, mawasiliano yetu na Mungu aliyetuunganisha tukawa wanandoa ni ya muhimu sana, na kuna sala za aina mbalimbali.
Kwa uzoefu wenu, pengine mnaweza mkatuambia watu wanaokuwa na mawasiliano mazuri mara nyingi huwa wako namna gani? Yaani mfano wake.
Asante Selina. Sasa mimi kabla sijachangia utaenda huko, lakini nataka nianze hivi kwamba hii tunaongelea mawasiliano, watazamaji wetu lazima wajue kwamba ni yale yale mafundisho yetu ya nyumba aminifu, na hii ni nguzo moja wapo. Na kama tulipokuwa tunasisitiza wakati ule, nguzo ziko tano. Sasa hii mawasiliano ni kati ya zile nguzo. Iliyopita tulikuwa tunaongelea uaminifu na vitu vya namna hiyo, na tumesema nguzo zote zina nguvu sawa katika nyumba. Moja ikiumba, basi nyumba inaharibika, kwa maana kwa maisha yale ya familia yanaharibika. Kwa maana hiyo nguzo ya mawasiliano tuisikilize vizuri na tuifuatilie vizuri, kwamba mawasiliano yetu kama wenzangu walivyokuwa wameshaanza hapo, mawasiliano ni kitu cha muhimu sana. Hata wiki iliyopita tulikuwa tunadokeza dokeza kwamba kwenye uaminifu mawasiliano yawe namna gani na vitu vya namna hiyo. Sasa Selina, umeuliza swali lako kwamba watu ambao wanawasiliana vizuri wako namna gani? Kitu cha kwanza kabisa, wana furaha. Watu wa ndoa ambao wanawasiliana vizuri, utaona wana furaha kila wakati, wanafurahiana na vitu vya namna tofauti kabisa na watu ambao hawawasiliani vizuri. Maana kuwasiliana kuko kwa namna nyingi, tunaweza kuzungumza, tunaweza kuongelea labda kuongea hivi kama tunavyoongea kwa ishara, kwa maneno, kwa kuandikiana barua au kwa kufanyaje, kwa kupigiana simu. Hayo yote ni mawasiliano. Kwa hiyo watu ambao utajua kabisa kwamba hawa wana mawasiliano mazuri, hata ile familia ina usitawi, ile ndoa inastawi vizuri. Watu kama mnanuniana na nini, maana yake hizi ni nyufa kwenye mawasiliano, kitu ambacho hakifai. Kwa hiyo mimi ninachokiona mara nyingi, kitu cha kwanza kabisa ni ile furaha. Unakuta ile nyumba ina furaha, unajua hawa watu wanawasiliana vizuri, na kupitia kule kuwasiliana mnaleta baraka kwamba sasa kutokana, kwa sababu mtashirikishana mambo mengi sana kutokana na yale mawasiliano, kwa sababu kusipokuwa na mawasiliano, siku ile nilisema kwamba hivi tusingekuwa tunatoa sauti hivi hivi, tungeishi namna gani? Yaani kibubu au yani hata ieleweke. Kumbe Mungu ametupa ya mawasiliano hivi, tuongee, ongea. Ndio maana kuna ile couple time, ongea, yani tuongee, tuongee, ndio nyumba ichangamke. Kama kuna issue unaiongea, kama kuna kitu cha kusema namna gani unaongea. Kwa hiyo kutokana na kuongea kule, hata kama kuna tatizo, tatizo lile linayeyuka tu chap, tena linakimbia. Na mara nyingi sana huwa wanasema kama kuna shetani anakimbia kwamba hao watu wanawasiliana hapa, sio sehemu ya kukaa. Lakini kama unakaa kimya, anakaba shetani kwamba usiongee kwa sababu zako akasirika au kitu namna hiyo. Kwa hiyo kuongea, kuwasiliana vizuri Selina, kuna mambo mengi, kuna faida nyingi sana za kuwasiliana vizuri. Na namna wewe mojawapo kama ulivyouliza swali kwamba utaona namna gani kwamba watu wanawasiliana, ni zile furaha, nyumba ina bashasha, nyumba ina baraka, yani sijui kitu gani kinakosekana mle, kwa sababu kila wakati watu wanawasiliana, kuna hivi kuna hivi. Alafu ni kwamba hiyo kuwasiliana kwa namna hiyo kunaepusha mambo mengi. Hata mtu kama ni mbea sasa unamwambia ataenda kumwambia mbea. Kwa hiyo wengine wanakimbia kwa sababu je, watu mnawasiliana.
Mnashirikishana.
Mnashirikishana. Unaweza unamwambia wenzako, ngoja nimuulize mwenzangu. Unamuuliza tena hivi. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana.
Hiki cha kwetu mimi na wewe.
Tena anakuuliza una moyo, moyo wa nini? Unauliza nini? Una moyo, una kifua. Kifua ninacho umeshakiona si hapa, unauliza nini tena? Kwa hiyo mawasiliano mazuri watu wanaishi vizuri sana kutokana na hiyo. Alafu hakuna ile kusema sio kuna talaka, si watu ndoa. Kwa sababu Selina, kitu kimoja hapo ambacho kinasababisha mambo haya tunasemaga sana hapa kwamba kwa nini ndoa zinavunjika, zinafanya pengine ni kutokana na haya nguzo hizi, kwamba nguzo kama hii kama haikai vizuri ndani mle, watu wanawasiliana ovyo ovyo tu, lugha chafu, wanatukanana, wanafanya, mwisho ndoa inavunjika. Lakini kama watu wanasimama vizuri, nini wanahesabu tu miaka, mwaka wangapi, mwaka wangapi, ndoa inakwenda mbele. Kwa hiyo ni dalili moja wapo kwamba hao watu wanawasiliana vizuri, wanaenda kusali pamoja, wanaenda kwenye jumuiya pamoja, wanashirikiana mambo yao na nini. Kumbe mawasiliano yanasaidia sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na Uswahilini unakuta sio Uswahilini huku utasikia tu wanasema bwana ndoa maelewano. Umeelewa? Yaani wakiongea maelewano maana yake kuna masikilizano.
Yeah.
Kwa sababu kwa mfano kwa ndoa ya Kikristo Katoliki na zile ahadi zetu tatu za ndoa, si ndio? Utekelezaji wake unahitaji mawasiliano, na zikitekelezwa panakuwa na furaha, pana amani, upendo wa kweli na afya ya familia. Kwa sababu kwa mfano anasema, je, utampenda Melania siku zote za maisha yako katika taabu na raha, afya na magonjwa. Sasa hapo pakikosekana maelewano, si ndio? Pasipokuwa na mawasiliano mazuri, kwa mfano anaumwa, asiposema mimi nitajuaje? Kwa mfano amekasirika, asiposema nitajuaje?
Umeelewa? Kwa mfano labda mimi nimemkosea, asiposema nitajuaje? Umeona? Kwa hiyo kumbe haya, au unasema kwamba labda katika taabu, labda nimepata taabu, mimi ndio mfariji wake au yeye ndio mfariji wangu. Nikipata taabu niseme mimi leo uko kazini, sio umenikera kabisa. Unaona tu wa baba watu tunapokimbia tukifika tu nyumbani, leo yaani, afu yeye, mume wangu sio sasa basi kunywa kwanza kahawa, alafu sifanye hiki na nini, kwa hiyo nafarijika sasa, yani si yaani uko unatamani urudi nyumbani kule kazini pamewaka moto, unaona? Kwa sababu huku ukifika utasema haya yanayokusibu, alafu mwenzako ni mfariji wako, unaumwa, pengine mmekwama, labda masuala ya kiuchumi na kadhalika. Humo humo kwenye mawasiliano mtakuwa na mipango. Kwa hiyo tunaposema swala la mawasiliano mazuri, kuna kupanga vizuri kwa mipango yote ya maendeleo ya familia, changamoto zote za familia, mazuri ya familia. Mnaposhirikishana utaanza kuona panakuwa na furaha ambayo amesema Mr. Paul kwamba panakuwa na furaha kwa sababu unaona kwamba hii ni changamoto mtaani, kwa tufanyeje? Sema bana ipotezea, twende nayo tu, tutafanyaje? Unaona? Kwa hiyo unakuta mnakwenda wote, mtafikiri kwamba hamna changamoto, lakini kwa sababu mmeshaishirikishana, lazima ipotezea, twende usonge mbele.
Changamoto.
Umeona, usijali.
Yeah, na Selina, kingine kama nilivyosema, hiyo nani, mawasiliano yanatoa changamoto nyingi sana katika maisha ya ndoa, kwa maana kwamba naiona kwamba mawasiliano ni kama chain, kama mnyororo unaounganisha nguzo zetu zote, kama unaziweka pale, kwamba kama nilivyosema hapo kwamba mawasiliano yale utawasiliana na Mwenyezi Mungu, ile nguzo yetu ya kwanza. Utawasiliana kama kuonyesha mapenzi au mapendo, ile nguzo yetu nyingine, mapendo yale ya kweli au mapendo yale ya kweli. Maana yake ni kwamba kwa mawasiliano nayo inasaidia sana kufanya kwamba unaonyesha mapendo kwa kusema kwako, na watu wanapendana, mbona wanaongea vizuri sana, unaona. Kwa hiyo inaunganisha mle, au kwenye kuona kwamba huyu mtu ana utu, kama alivyosema Pascal, mwenzako anaumwa, anafanya namna gani, kwa kuwasiliana vile, unaona kabisa kwamba mawasiliano yanaunganisha zile nguzo zote. Bila mawasiliano mtu huwezi kumuonyesha kwamba unampenda, au hata Mungu kule usipowasiliana, ukishinda kuwasiliana naye, maana yake ni kwamba kile kitu cha kusema labda unasali au unafanya hivi hakipo. Kwa hiyo hii ni kama connection, ina connect kwenye nguzo zote hizo, ambapo sasa katika kufanya hivyo, kama kuna matatizo, kama kuna nini, kama tulivyosema, yani yuko na kutoweka mara moja, tukihudumia vizuri hiyo nguzo yetu ya mawasiliano thabiti. Na sio tunasema mawasiliano thabiti.
Thabiti.
Ile neno thabiti lina maana kubwa sana, yaani mawasiliano ya kweli kweli, ninachosema ndio hicho namaanisha,
Ya kweli.
Na
sio kwamba uongo uongo.
tunasema mawasiliano thabiti kwa sababu yanakuwa na ushirikishi.
Yeah.
Yawezekana nikawa na jambo sijatamka, lakini kwa sababu nataka mawasiliano yetu yaendelee kuwa mazuri, wewe uliyenihisi pia unaweza kuamsha mawasiliano ili tuongee. Sasa ambaye ataamshwa, yani ile na kuona una shida na kusemesha ili utatue, tuweze kutatua au uweze kusema shida yako, bado husemi, nayo inakuwa ni changamoto. Ina maana wewe hutaki utatuzi, hutaki kuwasiliana na wenzako au hutaki kufunguka ili uweze kupata utatuzi.
Msaada.
Kuna changamoto nyingine ambazo zinaingia hiyo. Mwingine anakuona kabisa umenuna, anakuuliza umenuna nini ili ufunguke. Vijana wanakuambia funguka ili muweze kusaidiana, lakini bado hutaki kufunguka, unaweka moyoni, unatunza unatunza. Siku ya siku ukianza kuongea ndio unaanza kusema na jana na juzi na nini, kumbe ulilimbikiza wakati mwenzako alikupata nafasi ya kujaribu uweze kufunguka, kukubali au kukubaliana naye. Kwa hiyo mawasiliano yanaleta maisha shirikishi, kwamba hata una changamoto, yawezekana hisia zako tu mimi nikakusoma kwa macho, lakini nikakuuliza ili tuweze kuyatatua kwa pamoja, lakini bado hutaki kuwa karibu na wenzako, hutaki kuleta afya ya familia. Kwa wamesema afya kwenye familia au kuonyesha upendo, bado hutaki kuonyesha ule upendo.
Yeah.
Mimi najaribu kuleta upendo hata kama labda changamoto imetoka kwako, lakini nimejisogeza ili useme, tusemezane. Tumesema kuna ule muda tunaita muda wa wanandoa, couple time. Nimejisogeza ili tuweze kusemezana, lakini hutaki kusemezana. Sasa wewe unataraji utasemezana na nani? Mimi ndio mtu wako wa karibu, mfariji wako. Kwa hiyo tusemezane ili tuweze kuyatatua maisha yetu yaweze kusonga mbele.
Alafu Selina, kuna kitu ambacho wakati Melania anaongea hapa nilikuwa napima kwamba anavyoongea hivi anasema mwenzako akinuna na nini nini hapa, akisema akinuna naona wanawake wengi wanaonuna.
Kweli
Kwa hiyo mseme kabisa kwamba sisi wanawake tunaongoza kwa kununa, tunakatisha mawasiliano.
Wakununa eh?
Kwa sababu mimi nimekuleta nyumbani, bahati mbaya mapita hapa hayupo, kwamba wewe tumefunga ndoa vizuri na nini, alafu unakuja kununa, unanuna nini?
Unamnunia nani?
Unamnunia nani? Mimi nataka tuongee, unataka mimi niongee na nani? Ndio mambo haya.
umenikwaza, nimenuna.
Lakini umejua pia kusoma hisia zangu ili tuweze kuyatatua. Ndio inapokuja hapo. Yawezekana umenikwaza, nikanuna, natafuta aidha natafuta namna gani ya kukuingia, au nimeongea lakini naona bado
Bado hujaelewa.
Kwa hiyo mimi ndio kusema ni hivi.
hujaelewa. Kwa hiyo wewe pia unapaswa kupata nafasi ya kunihoji ili niweze kufunguka, kuondoa hichi kiburi, ili niondoe huu mpaka tuweze kusogeleana kwa karibu.
Labda mimi niichukue hiyo hiyo kwamba hata ule mnuno ni taarifa.
Ehe, ndio nito, yani unisome kuna kitu ambacho
Unaona kwanza, mbona umenuna? Maana yake kuna kitu hakiko
Hakiko
kiko sawa.
sawa sawa.
sawa.
Kwa hiyo la msingi ni kukishughulikia hicho ili ule mnuno uondoke. Mtume Paulo waraka wake kwa Waefeso sura ya 4 aya ya 26 hadi 28 anasema, kukasirika kasirikeni, lakini usikae na hasira kutwa nzima, usije ukampa shetani nafasi. Kwa hiyo maana yake inaweza katokea kama umekasirika, mtu anakuta kuja uso nini, gonga meza, basi mbona umekasirika hivyo? Unaona, maana yake kuna ujumbe pia katika hivyo vitendo, hizo nani verbal, yaani vitendo vya ishara vinaonyesha kwamba hapa na ujumbe fulani.
Vitendo vya
Sasa hili hili labda nilichukulie tu mimi kwa mfano, tuongee mawasiliano yetu na Mungu. Mawasiliano na Mungu kwa nini ni ya muhimu sana? Kwa sababu kama yeye ndiye aliyetuunganisha, ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 2 aya 20 hadi 23. Waefeso sura ya 2 aya 20 hadi 23 inasema sote tumeunganishwa, anasema kwamba sisi tumeunganishwa, tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndio jiwe kuu la msingi ambaye yeye anaungamanisha jengo lote. Sasa hiyo tu point kutuungamanisha. Mr. Paul hapa amesema hii mawasiliano ndio kama chain, ndio kama inayotuunganisha pale, unaelewa? Sasa ukija kwa undani zaidi, huu upendo ambao umetokana na Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ni upendo. Waraka wa kwanza wa Yohani kwa watu wote sura ya 4 aya ya 8. Kwa kuwa Mungu ni upendo, sasa sisi hapo upendo unaanza kukatika hapa, labda pengine tunakosa mawasiliano. Kwa sababu kadiri tunavyopendana, kadiri tunavyompenda Mungu ndivyo ambavyo tunazidi kuwa karibu mimi na mwenzangu. Lakini kadiri tunavyomwacha Mungu ndio tunazidi kuwa mbali, kwa sababu Mungu ndio upendo na yeye ndiye anayetuungamanisha kadiri ya maandiko hayo.
Lakini vipi Pasco, pale unaweza ukakuta unamuona mwenzako kama alivyosema kwa ishara, wewe unamuona tu amenuna au anafanya vitendo tu yaani vile vya kuonyesha kwamba huyu ana hasira hasira.
Na
Mwenzake anaweza kumuuliza vipi, mbona umenuna? Alafu akasema sasa sijanuna, sijakasirika. Lakini unaona kabisa huyu amekasirika.
sasa hiyo nani Selina kadiri alivyosema basi kwamba hii maana yake ni kule kukatika kwa mawasiliano.
Huyu sasa naye anakuwa
Unaona, na kukatika kwa mawasiliano kuko kwa namna nyingi sana. Kama mtu amenuna, unampigia simu mtu hataki kujibu simu, unamtumia message hajibu, unaona tu blue nini ticks pale tick kaiona, lakini hataki kujibu. Unaona? Kwa hiyo yule maana yake ni kwamba mawasiliano yamekatika. Sasa kama mawasiliano yamekatika, tufanyeje kusudi kuyarudisha? Ndio swala lako la msingi nafikiri.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna nyingi ya kurudisha mawasiliano na sisi katika mafundisho yetu kwanza hatutaki watu wafanye hivyo ambavyo wanafanya. Sisi tunataka mawasiliano yawe thabiti, mawasiliano yawe bora. Kwa sababu tunazungumzia baba na mama, na wewe mtangazaji, wewe msikilizaji, yani mtazamaji, wewe ujipime na mwenzako wa ndoa.
Mtazamaji.
Kama una mwenzako wa ndoa, urafiki wako, yani jipime mwenyewe kwamba hivi mimi nawasiliana na mwenzangu sawa sawa au namna gani? Kama kuna kasoro, kasoro iko wapi, na muishambulie ile kasoro kwamba hiyo itoke. Na Selina, mimi kwa kesi ambazo tunazipata kwenye matatizo ya ndoa mengi yanatokana na hiyo nguzo ya mawasiliano.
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 Kutokana na mawasiliano ndoa zinavunjika. Ndoa, mtu anamuuliza vile sasa, mama yule hataki kabisa, hataki kuongea. Au na recent case hapo, huyu jamaa anaitwa mpaka na mapadi na hataki, anasema sitaki kusikia. Unaelewa? Kwa hiyo mawasiliano ni nguzo ambayo ni ya muhimu sana, ndio maana tunaikazia kwamba yale mawasiliano thabiti. Sasa visa vya kusema kwamba kwa nini mtu labda hataki mawasiliano, kama ninavyosema, kuna mambo mengi, na wengine mpaka wanasema si muite nani, kama nilivyokuwa natoa paso hapa mistari hiyo, muite nani muongee, si mfanye nini mfanye nini, lakini mwisho wake ni wewe na mwenzako, nyinyi wawili mkae msemezane kwamba hivi kwa nini hatuongei hivi, kwa kama hivi unavyosema swala lako kwamba hivi nimfanyeje? Sasa hauwezi kutoka mtu msema ongea au
Akuchochee.
Akutikise.
hapana, ili lazima itoke ndani.
Umenuna, sema sijanuna, lakini
Sasa hapo unamfanyaje?
Lakini anamuona amenuna
unamuona.
Unamfanyaje?
Sasa kuna vitu viwili.
yeye.
Na athari zake kubwa sana. Ya, ndio sasa.
Kuna vitu viwili tunaalikwa, tunaambiwa ungameni au ungamianeni dhambi zenu kwa Sababu anasema sala ya mtu mwema ina nguvu ya kutenda mengi. Waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote sura ya 5 aya ya 14 hadi ya 16, ila hasa ile aya ya 16 na ya 17, kwamba mnapoungamiana mnafungua, maana yake mnaweka mawasiliano yaliyokuwa yamekatika, unayarudisha kwa kusema labda kuna kitu kimekukwaza, ndio maana ukanuna, labda kuna kitu mimi nimekosea, au pengine umekerwa huko, sio mimi, umekerwa huko kwenye vikoba, si wapi, unaelewa? Sasa umekuja na hasira hizo unaleta mpaka ndani.
Yeah.
Mimi nakuuliza bwana, vipi, mbona umenuna? Nimenuna nini? Sijui nini. Hey, anaingia huko. Lakini ungamianeni, na maana atakaposema atafungua ile, tajua kinachomsibu. Kama ni wa kumfariji nitamfariji, kama ni wa kumpa ushauri nitamshauri. Kwa sababu kwa nini? Tunapoambiwa heri au ana furaha yule ambaye anahesabu amesamehewa dhambi zake. Zaburi ya 32 aya ya kwanza hadi ya 11. Unaona, Zaburi ya 32 aya ya kwanza hadi ya 11 anasema ana heri yule aliye ambaye hahesabiwi makosa. Kwa hiyo mimi napoona kwamba tumechukiana au kuna hasira fulani au kuna uchungu fulani, inawezekana kuna kosa lipo. Kwa hiyo hebu niambie kama nina kosa, tusameheane, kwa sababu furaha ipo katika kusameheana.
Alafu Selina, ni kwamba ili kutokuongea kule mara nyingi sana, yaani ukianza hivi, kwa sababu unajua maisha ni mafupi sana, na unavyofanya hivi muda unakwenda. Alafu kwa mfano baba umekasirika nyumbani au hutaki kuongea, mama hataki kuongea, yaani siku yako yote inaweza ikaharibika. Unasema leo muda wangu sio nzuri, popote utakapokwenda, kama ni kazini, sio biashara nini, kwa sababu kule nyumbani hakuna mawasiliano mazuri.
Mazuri.
Kwa hiyo ndio maana nataka kusema hapo kwamba yani impact yake, yani matokeo yake ya kutokuwasiliana vizuri mara nyingi inakuwa ni ngumu sana, ni mabaya sana, au pengine anaweza kufanya uamuzi mbaya sana sababu tu kwamba pale nyumbani hawawasiliani vizuri. Kwa hiyo tazamaji, hicho kitu tunachokiongelea ni cha muhimu sana, kwamba kama huongei na mwenzako, jitahidi kwa namna yoyote ile, tafuta namna ya kuongea. Kama baba tunaambiwa tuishi na hawa kwa akili. Wewe na kasi unasema anakusumbua, anakusumbua, kana ongea naye. Kwamba tatizo liko hapo, weka mezani tatizo hapo, tulijadili mara moja. Linajadiliwa, tunaondoka. Sio baba unakuwa na hasira tena unambeba, unasema wewe potelea mbali. No, no. Go back home.
Unabamiza milango unatoka.
Kwa sababu mwanzoni tulipokuwa tumeonana na ninyi haikuwa namna hiyo. Tuliwasiliana vizuri kwenye uchumba, kwenye urafiki na nini. Sasa kitu gani kimetokea mpaka sasa tusiwasiliane vizuri? Unaona, wanaweza kuwa labda watoto au shida fulani na nini. Kwa hiyo ishambulieni ile shida, sio kushambulia yale mawasiliano. Mawasiliano yakae vizuri kusudi kila kitu kiende vizuri. Otherwise unapata shida sana kwenye maisha. Yeah.
Labda kuna wengine hapa, Pastor umesema kwamba yani tumtangulize Mwenyezi Mungu. Vipi pale sasa tumeshakwaruzana, yani kila mtu yani hata hatuna mawasiliano mazuri, tunaweza wakati gani sasa tukamshirikisha Mungu hapo?
Hapo tutaenda tu na utaratibu ambao Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe ametoa maelekezo kwenye Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 15 hadi ya 17, anasema mwenzako akikukosa mwendee wewe na yeye peke yenu, zungumza naye, akikubali mkaelewana, umempata ndugu yako.
Maana hamna hata
Anasema lakini akikataa, chukua wawili watatu pamoja nawe. Kwa hiyo ina maana kwamba kama amekataa kabisa, sasa mimi sitaki hata kusikia kufanya hivi, anasema chukua wawili watatu. Inawezekana kama hivi labda matumizi mazuri ya wasimamizi wa ndoa, matumizi mazuri labda ya wazazi na walezi wetu, matumizi mazuri ya mfano hizi kuna kamati za malezi na familia kwenye katiba ni kamati ya kikatiba katika walei, mwenyekiti ndio mlezi wa kamati hiyo ya malezi na familia, kwamba inawezekana wakawepo wenye busara kule, wakaja sema jamani, mimi huyu hataki tuzungumze kabisa. Sasa vipi? Watakuja watamsemesha, bwana vipi? Anasema akielewa, mkamaliza hii tofauti yenu, umempata ndugu yako. Ikishindikana, hatua ya tatu, nenda kwa baba paroko. Umeona? Kwa hiyo hizo ni hatua kwamba kama kuna kitu unadhani kigumu kabisa katika kutatua, basi unaweza ukafuata hizo hatua, hapo ukaweza kufika kwa ikaleta utatuzi. Na
Lakini wakati kwa mfano mimi ndio nafuatilia hizo process, mara niende kwa padri, mara niende kwa msimamizi hapo, yani mimi mawasiliano yangu na Mungu yani nayafanya wakati gani? Yani ndio ninachokitafuta kama yani, ili tukae sisi, yani nijaribu niwe ninamuona Mungu wakati ninakimbia kimbia kwenye
Yaani cha kufanya Selina, yaani cha haraka haraka, kwa sababu hili tatizo wanasema watu wanalo wengi tu, hata kwa wanavyotuona wapo, hata mpaka sasa wananuniana watu. Unaona?
Kwamba kitu cha kwanza kama nilivyosema, kama wewe baba, tulia kwanza, tuliza akili zako. Unaona? Na mimi ndio ninavyoshauri watu wengi mara nyingi.
Tuliza.
Kukimbilia sio kwa watu wengine huko na nani sawa, lakini kwanza tulia kwanza.
Tulia kwanza.
Kwamba hili tatizo liko wapi? Tafakari kwanza ile tatizo. Pengine ni kitu cha uongo tu mtu kakileta au kimetokea tu. Jua kwanza root cause kwamba hili tatizo liko wapi. Mtu mwingine pengine huyu kashawishiwa labda na rafiki yake akasema sio nimemuona wapi kafanya moja mbili tatu, mambo ya uongo kabisa. Kwa hiyo tulia kwanza, utafakari na mwenzako. Kama nilivyosema Melania, couple time. Kaa kwanza baba peke yako tafakari. Mama kae tafakari, alafu muungane mtafakari kwamba hili tatizo liko wapi. Yaani hata mkizunguka huko baadaye mtakuja pale pale ninyi wawili. Hata watu wakiwasuluhisha, baadaye sasa jamani, sasa nendeni wawili. Mnarudi tena nyumbani, tunakuwa tunasema kwa lugha yetu, yaani yoko yoko yoko, mnaenda mnakaa mnaanza tena kuongea.
Mtarudi pale pale.
Naanza kuongea.
Kwa hiyo cha kwanza tafakari. Sasa sala inaingia wapi? Ndio hiyo kwa kwamba unapotafakari ndio unamshirikisha Mungu kwamba Mungu nisaidie kutatua tatizo hili. Kama kusali baba yetu, sali kulizungumzia lile swala, sali mke wako afunguke. Yaani unasali kwa Mungu, unaenda hata kutoa sadaka kanisani au unaweka hata misa. Tunasikia nia za misa huko kwamba baba anaomba awasiliane na watoto wake vizuri, mama anaomba awasiliane na mume wake vizuri. Vitu vya namna hiyo unamwomba Mwenyezi Mungu hata kwa kufunga. Funga kabisa siku 9 zile novena, sio vitu gani na nini, sali. Mwisho unaona kumbe inafunguka, kumbe unaona mama anaanza kucheka au baba anaanza kucheka, mnakwenda na maisha. Lakini nitaka kusema kitu
Aha.
Lakini
kingine ni kwamba sisi tunapotoa mafundisho haya ni kwamba tunatoa kinga, yaani watu wasiingie huko.
Mm.
Yaani mkae vile vile kama mnawasiliana kiurafiki, wasiliane hivyo hivyo. Ikivunjika nguzo kuiweka tena sawa sawa, inakuwa shida za ndio hapo tunapohangaika namna hiyo.
Haya, tuishie hapo basi.
Yeah.
Tutazame labda tupate mapumziko, maana ikivunjika nguzo mhakikishe mnaitengeneza.
Yeah.
Basi mpenzi mtazamaji wa televisheni Tumaini, tunaenda mapumziko kidogo, na tutakaporejea basi tutaendelea zaidi na tutafahamu mambo mengi zaidi, mawasiliano thabiti na changamoto zake, namna ya kuzitatua. Haya, tupate mapumziko.
Mapumziko. Tupo mapumziko.
kwa sasa hivi
Ni ngumu sana.
kwa sababu
Na wengi pastor nitaka niseme lakini kaona pengine labda nzito mno.
umeelewa?
Wengi wanaamini sana mambo haya ya kusimu tu.
Simu tu ya kuwasiliana, kwa sababu sasa hivi
Ni ya kuwasiliana mimi naona kama sasa
Ngoja mimi nitaanza na hiyo. Nitasema kidogo lakini ni hapa. Sawa pastor. Ni shida kubwa sana. Hii swala la mwenzi nisaidie lakini watu wengi.
Stand by. Sekunde 50. Sekunde 40.
Sekunde 30. Sikia vizuri? Sekunde 20, 15. Standby sekunde 10. Sekunde 5, 4, 3, 2, 1, hewani.
Na mpenzi mtazamaji, baada ya mapumziko hayo mafupi, bila shaka na sasa utakuwa bado umepata kitu fulani, ambapo tumezungumza kuhusu mawasiliano thabiti na changamoto zake. Na sasa Mfugame alikuwa anazungumzia kwanza nguzo ikikatika au ikivunjika kwenye mawasiliano. Yaani ulikuwa unataka kusema nini hapo?
Nitaka kusema haya mambo tulikuwa tunajibu swali lako lile kwamba yani mambo haya yakishaharibika tunafanyaje?
Yes.
Ndio tukawa tunasema kwamba tuwe makini sana kama watu na bahati ile ya kusema kwamba mnakaa vizuri, mnawasiliana vizuri, msiende mkaihangaisha hiyo nguzo mkaikata ikakatika, ni ngumu sana kuirudisha tena.
Tena.
Kutokana na maswali yako yanasema kwamba sasa watu wasipowasiliana, maana yake ile nguzo imeshakorofishwa, tufanyeje? Ndio hapo tunaposemea na kukorofisha kwa nguzo ile au ufa unaingia kwenye ile nguzo, kuna mambo mengi kama tulivyosema, na jambo moja hapo ambalo kubwa sana ambalo linahangaisha watu wengi ni imani za kishirikina, mambo ya nguvu za giza. Kwamba huyu mwenzangu mimi namuona huyu mke wangu ni mchawi, kwa hiyo mimi sitaki kabisa kuwasiliana naye, ananifanyia mambo moja mbili tatu, ananiendea kwa waganga wa kienyeji, ananifanyia, anataka kuniroga, kwa hiyo mimi nakimbia, hata kuongea naye sitaki kabisa. Ipo kwa sababu hizi kesi kuna ndio haya mambo nayasema Selina, na mambo yote haya, hata kama mtu labda kaelezwa kitu cha uongo, kafanywa namna gani, inaweza ikawa ni kweli au sio kweli.
Na anakuwa amethibitisha yaani inatokea. Au sengine uongo.
Ndio na mara nyingi wanaopeperusha mambo haya ni ndugu, marafiki, na ndio wanaleta hizo taarifa. Wanaweza kumpamba mwanamke kule, mwanamke akawa tofauti, au baba huko wapi wapi, vitu vya namna hiyo. Kesi wanatuletea kwamba mimi bwana sitaki kuwasiliana na mama kwa sababu yule anaenda kwa waganga wa kienyeji yule.
Na hili po
Na tena kwenye mawasiliano thabiti hivyo hivyo, mwingine anaweza akamuona mwenzake anaenda kwa waganga wa kienyeji, labda ndio maana inakuwa chanzo cha magomvi.
Yeah.
Lakini mwingine anadhani labda kwenye mawasiliano mazuri kumshika mume au kumshika mke ili ndoa iweze kuwa imara au iweze kuwa nzuri ni kufanya ushirikina.
Unaona sasa.
Anasahau kwamba wakati katika safari ya maisha, wakati anaanza, alikuwa anamuomba Mungu apate mume mwema au alikuwa anamuomba Mungu apate mke mwema.
Yeah.
Kwa hiyo umeshampata kadhalika, unatakiwa kuendelea kumuomba Mungu kwamba Mungu, naomba unisaidie huyu mwanaume, naomba unisaidie huyu mwanamke ili tuweze kuwa na maisha haya tunayoyatamani. Lakini sio kusema kwamba nategemea ushirikina ili kuweza kushika ile ndoa. Panakuwa pagumu, yaani unaingiza mzizi wa sijui niseme wa panga lingine la kuendelea kuiporomosha ile nguzo.
Kuibomoa.
Kwa hiyo msingi na uimara wetu ni kuendelea kuwa kwenye msingi imara wa sala.
Yeah.
Mawasiliano mazuri ni kwa Mungu mwenyewe, lakini kutafuta vitu vingine vya kushika ndoa yetu au visingizio vya kushika ndoa haiwezekani, ni ngumu sana.
Na
kuna swala hili la imani. Mara nyingi tatizo kubwa ambalo mimi na mwenzangu katika uzoefu wetu wa tatizo la ndoa ni pale anapoanza kumwona mwenzake ni adui, kwamba huyu ni adui. Umeona, naweza nikaanzia huko, unaweza kwamba ananifanyia ushirikina, lakini yuko kabisa mtu anaambia huyu pepo mchafu, huyu pepo yuko ndani mwangu huyu, unamuona. Sasa anapomuona mwenzake ni adui, anasahau tunaelekezwa kwamba ukisoma kwa mfano Mtume Paulo waraka wake kwa Waefeso, ukisoma waraka kwa Waefeso sura ya 6 aya ya 10 hadi ya 18.
Yeah.
Waefeso sura ya 6 aya ya 10 hadi ya 18 inasema vita yetu sio kati ya mtu na mtu, au magomvi yetu sio kati ya mtu na mtu, ni kati yetu na Ibilisi. Kwa sababu huyu ni mtu, ila anaweza akatenda.
Yes.
Huyu bado ni sura na mfano wa Mungu, lakini anaweza akatenda la kishetani. Kwa hiyo akitenda la kishetani au akitenda baya, halimfanyi yeye kama sura na mfano wa Mungu kuwa mbaya. Unaona? Sasa unaanza kumuona mwenzako ni adui, wakati unaambiwa vita yetu ni kati yetu, ni kuanza kutafuta hicho kilichofanya akatenda hili baya. Au mimi vita yangu au cha kuchukia, niwe nachukia kile kibaya anachokifanya, kwamba bwana, hiki unachokifanya sikipendi, sio wewe sikupendi. Unaona, ndoa yetu, hiki kitasababisha ugomvi. Umeona? Kwa hiyo kumbe tunapoambiwa kwamba vita yetu si kati ya mtu na mtu, bali ni kati yetu na Ibilisi, ndio hapo tunaalikwa kuwa watu wa sala. Na Mtume Paulo ameweka vizuri zaidi waraka wake kwa Waefeso au waraka wake kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 6, akasema haya magombano yanatoka wapi? Wafilipi sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 6, haya magombano yanatoka wapi? Sisi kati yetu humu humu. Akasema ni vizuri mtu muone mwenzako ni bora kuliko wewe.
Kuliko wewe
Unaona? Kwa hiyo Melania akiniona mimi ni bora kuliko yeye, na mimi nikamwona yeye ni bora kuliko mimi, anasema hapo kutakuwa na unyenyekevu, kwa sababu anasema hata Kristo mwenyewe amekuja, sisi tulikuwa ni wadhambi, yaani angetuona ni maadui kabisa, sisi ni wadhambi, tumemkosea Mungu vibaya sana, lakini alisema aliachilia hayo yote, hata umungu wake, akasema mimi kwa kweli hawa watu ilikuwa ni kuwapurua wote, lakini sasa anasema akawa mtii naam mpaka mauti ya msalaba.
mpaka mauti ya msalaba.
Kwani kwa sababu sisi tulikuwa wema? Hapana, tulikuwa wabaya. Kwa hiyo hivyo hivyo anasema hata sisi nikimuona mwenzangu amenikosea, nikumbuke Kristo naye niliwahi kutesa kwa dhambi zangu, unaona, na akajishusha akawa kama mimi ili kanisaidia kunikomboa pale.
Basi mtazamaji, kwa wale ambao wameandika maswali au unalo swali hapo ulipo, tukukaribishe kwa nambari ambazo zinapita, lakini mada yetu inasema mawasiliano thabiti na changamoto zake. Ninalo swali hapa la mtazamaji ambaye anauliza samahani, mimi naitwa Kapaya Chambala kutoka Tabora Sikonge. Mimi nina mada, unaweza kujaribu mke wako jioni baada ya kula. Yaani yeye anayo mada yake, anamwambia hivi, mke wangu leo tukae kikao tuzungumze, lakini yeye anaenda kulala. Nimfanye nini? Naombeni tu mnipe wazo moja tu la kufanya.
Cha kufanya mimi ninachokiona haraka haraka, amesema, amemwambia wakishakula,
Yaani anaweza kuwa na wazo lake, lakini wakishamaliza chakula, mwambie mke wangu tukae kidogo basi tuzungumze, yule hataki, anaenda kulala.
Si ndio nasema. Kwa hiyo kwa sababu anakimbilia kulala, pengine ni usiku, abadilishe muda kwamba badala ya kufanya kile kikao usiku wafanye asubuhi baada ya kunywa chai, kwamba sasa tukae tuongee. Pengine ule muda kweli labda mama amechoka nini, anataka kwenda kulala, lakini akikataa tu for the sake of kukataa, hii sasa itakuwa ni kitu kingine. Abadilishe muda ule, mimi ninavyoona haraka haraka.
Au ampe pia nafasi ya kwamba je, unatamani tufanye kwa muda gani?
Yeah.
Lakini pia kile anachotamani kuongea naye akiweke pia kwenye sawa.
Lakini inawezekana pia aliwahi kumkosea, kwa sababu mara nyingi hili unaposema kwamba enyi waume, kwamba tuishi na wake zetu kwa akili, mpe heshima mke wako, si ndio? Labda mara kadhaa au mara nyingi alikuwa akitoa mawazo yake, unayatupilia kule, mawazo gani hayo ya nini, sio unaniambia nini, wewe ni mwanamke, sio nini na vitu kama hivyo. Sasa ikafika mahali na wanawake, akifika hapa akasema sasa mimi na wewe yaani anafunga mdomo.
Funga mdomo.
Sasa akifunga mdomo alafu wewe ukaje tu kwamba mke wangu leo tufanye kikao, anakwambia tunaongea nini?
Tuongee
Tena utakuta labda anaangalia labda
Umeona?
Alafu huyu swali lake,
kwa kipindi hicho ni kwa shida zako wewe ndio nataka tuongee.
Kwa shida za wewe. Kwa hiyo kumbe sisi tuwe waangalifu. Inawezekana kabisa ulishamkwaza huko nyuma. Kwa hiyo wewe shuka, mwambie inawezekana mke wangu nilishakukwaza huko nyuma, nilikuwa sipokee mawazo yako na wewe ulikuwa unalalamika au nilikuwa sikusikilizi. Sasa naomba tu unisamehe kama nilifanya hivi, nilikuwa nakukwaza. Lakini sasa niko tayari tuwe tunazungumzana, tunapanga mipango pamoja. Kwa hiyo wewe ushuke, kwa sababu inawezekana kabisa uliwahi kumkwaza hivyo. Ndio maana unapomwambia tu kwamba leo tuna kikao, anaona yale yale, itafika niwe namsikiliza. Sasa aendelee na mawazo yake.
lakini Pastor, sitaongea vitu vingi sana. Huyu anatakiwa afunguke zaidi kwetu, kwamba yale asisemee sentence moja tu kwamba hataki, hataki kwa nini? Kwa hiyo atupe background kwamba ilikuwa hivi na hivi, sasa ndio maana hataki. Sababu ya kukataa ni kwa sababu hawezi kukataa tu bila sababu.
bila sababu.
Yeah.
Haya, mwingine anasema samahani, na kama ni kweli ikiwa ananifanyia hayo mambo ya kishirikina na unashuhudia kabisa, itakuwaje? Nifanyeje? Huyu ni Flora kutoka Manyara.
La kwanza mzungumze, zungumzeni, kwani nini? Mnaelewa? Ninaona kuna hali ya hivi, sisi ni Wakristo. Kwa sababu utaona tu dalili hizo, mtu haendi, akianza kujitoa tu kwenye maisha ya sakramenti.
Kanisani.
Pasco, ili swali mimi nataka nilijibu hivyo hivyo.
Maisha ya sakramenti ni ya muhimu sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu akianza kutoka kwenye maisha ya sakramenti, tayari utaanza kuona anaanza kwenda kwenye masuala ya ushirikina, kwa sababu sakramenti ya kitubio, sakramenti ya Ekaristi Takatifu na kadhalika.
Hizi ni za muhimu sana. Unaona, kuna mpaka wagonjwa. Kwa hiyo unaona kuna mgonjwa, unachukua masizi, unaenda sio kwa mganga nani akuwekee. Unajua tayari umeshatoa masakramenti. Kwa hiyo hapo unaweza kukuta kuna shida hasa katika kurudi kwa imani Katoliki.
Huyu anauliza swali lakini liko nje kabisa ya mada yetu siku ya leo. Anasema tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Mimi naitwa Yona kutoka bila shaka ni Arusha. Naomba kuuliza swali, huwezi kusimamiwa ndoa na Muislamu awe kama msimamizi wako wa ndoa?
Jibu hapana, haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa nini haiwezekani? Kwa sababu msimamizi wa ndoa ni mmoja wa viongozi au baba wa kiroho wa kukusaidia muweze kuishi vizuri ndoa yenu, sakramenti yenu, kwa sababu sisi kwetu ndoa ni sakramenti. Ndio maana sheria ya kanisa namba 1055 mpaka 1056 hata na sifa yake, ndoa ya Kikristo Katoliki ni umoja na kutovunjika. Sasa wanasema hata hawa wawili wabatizo wawili, isipofanyika sakramenti ni batili. Yaani hata hawa wenyewe ni Wakatoliki wote wawili, wabatizo wawili, isipofanyika kuwa sakramenti, hayo mahusiano yao yasipofanyika kuwa sakramenti ni batili. Kwa hiyo lazima ndoa ibarikiwe, na ikibarikiwa, wanaosindikiza kuwasindikiza nyinyi muiishi, kwa sababu ndoa kama sakramenti neema zake ziko katika kuiishi. Sakramenti ni alama wazi zilizotoka na Kristo ili zitujalie kupata neema na mastahili ya kufika mbinguni kama tutaziishi inavyostahili. Kwa hiyo kumbe hawa wasimamizi na wapambe wote kwa ndoa ya Kikristo Katoliki ni wa kuwasindikiza hawa waiishi kama sakramenti, kwa sababu ndimo wanapata neema. Sasa ukimwita Waislamu hatuna sakramenti, ukimwambia sakramenti nini hajui, inakuwa kama ni mtu wa kusimamia tu kupiga naye picha au unaelewa. Kwa hiyo awe msimamizi ambaye atakusindikiza kuiishi sakramenti ili upate neema na urahisi wa kuingia mbinguni. Maanake ndoa ni company ya kuingia mbinguni.
Haya, huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Amen.
Naitwa Anifa. Watumishi, naombeni ushauri wenu. Mume wangu hapendi kabisa nimuongereshe akiwa na shida za asili za ndani, anaenda kumwambia dada yangu, nifanyeje? Akifika nyumbani yuko bize na simu sana, jamani, roho yangu inavuja damu. Pole.
Pole sana. Kwanza kuna kanuni ya dhahabu Kikatoliki tukiongea, lakini kwako pia Anifa, kwamba Mungu ameiweka katika mioyo yetu kwamba kile unachopenda kutendewa mtendee na mwenzako hicho hicho. Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 12. Sasa tunapoambiwa kwamba mtawatambua kwa matunda yao, aya ya 16 mpaka ya 21 ya Injili hiyo ya Mathayo sura ya 7. Sasa kwamba inabidi wewe kama yeye anaona yuko tayari kusema siri zake nje, ongea naye, mwambie mume wangu au mke wangu, mume wangu, mbona wewe unapenda kuongea mambo ya siri ya ndani huko nje, na mimi nikifanya hivi itakufurahisha? Mimi ningependa tuzungumze mimi na wewe, lakini kama unaona wewe ni sahihi, je, na mimi nifanye hivyo? Kwa sababu ndio kanuni ya dhahabu inasema yale unayotaka wewe kutendewa watendee na wenzako hivyo hivyo. Na mimi nikizitoa hizi siri za ndani nikazitoa huko nje, utajisikiaje? Kama ukiniambia sawa sawa, basi na mimi nianze kubwabwaja.
Na ndio maana hata tunapofika tutakapoendelea mbele kwenye mada zetu, tunapoingia kwenye tunu za familia, tunu za maisha ya ndoa, huwa tunasema msiri wetu wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Lakini kwenye maisha ya ndoa tunapoingia pia, kwa sababu nimeshapata kampani yangu, msiri wangu wa pili ni mume wangu. Kwa siri zetu za maisha yetu ya ndoa ndani ni mimi na yeye kwanza. Kwa hata kutoa nje ni lazima tujadiliane sisi, bwana, hili tunataka wengine wajue. Lakini mmoja akisema hapana, basi libaki kuwa la kwetu, kwa sababu yeye ndio msiri wangu wa pili. Anaanza Mungu, yeye anajua mawazo yangu, mipango na kila kitu changu, lakini anafuata mume wangu ambaye tunasemezana naye na maisha yetu ambayo tunayaishi mimi na yeye ndio tumeyachagua.
Shukrani. Haya, naangalia muda hapa, naona kama sio rafiki sana. Mmoja tu anasema anaitwa Remigius Dominic. Kipindi hiki ni chachu ya afya kwa familia nyingi. Waongozaji mko vizuri, Mungu awatie nguvu.
Amina.
Amina.
Haya, tumepokea.
Na wewe pia.
Na Selina, huyu dada anayevuja damu imeniuma sana.
Basi mmoja tu,
Nilikuwa na tafakari hapa kwamba cha kufanya pamoja na hayo yote
pole.
Huyu mmoja tu wa mwisho anasema, Kristo, mimi nina mume wangu tunaishi pamoja, lakini tuna changamoto nyingi katika nyumba yetu zinapelekea hata amani haipo.
Tumaini letu.
Sijui nifanye nini, nipo Mbeya na sali jimboni.
Kwanza msimwache Mungu. Kristo, Bwana Yesu Kristo alieleza kabisa kwamba na watuma wawili wawili, lakini ni kama kondoo katikati ya mbwa mwitu.
Ya mbwa mwitu,
Kwa hiyo nyinyi mko wawili hapo, unasema mko vizuri tu mnaishi pamoja, lakini ndio changamoto haziishi. Ni kama kondoo katikati ya mbwa mwitu.
ya mbwa mwitu.
Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 1 hadi ya 6. Kwa hiyo anachotaka pale sasa ni kwamba kama ilivyo ndani ya mtini kuzaa, lazima kupalilia, lazima kuweka mbolea, kupalilia na kadhalika. Kwanza muwe watu sana wa maisha ya sakramenti, kuungama, kwa sababu wanasema mtu mzima huwezi kumbadilisha tabia, mtu mzima unambadilisha thamani ya kile anachokithamini. Kwa hiyo anza na mimi, naanza na mimi mwenyewe kwanza nianze kubadilika. Kwa hiyo mimi kwanza niwe karibu na Mungu ili niweze kumfanya Mungu anisikilize, maanake Mungu hawasikii wenye dhambi. Injili ya Yohane sura ya 9 aya 31, bali wenye kumcha. Kwa hiyo nianze kwanza mimi kuwa karibu na huyu Mungu kwa kujiweka katika hali ya neema ya utakaso, ili nikimpokea kwa Yesu wa Ekaristi naweza nikamwambia chochote kama yeye anavyosema, mkikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yenu, ombeni chochote. Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 1 hadi ya 10. Kwa hiyo ujitahidi uwe unapokea Ekaristi katika hali ya neema. Ina maana unaweza kumshirikisha tu Yesu kwamba Yesu, hizi changamoto uzioni au hapo unaendelea na shughuli zako. Hapo sasa atahangaika nazo kwa sababu anasema mkikaa ndani yenu na nyinyi mkikaa ndani yangu, ombeni chochote.
Ombeni mtapewa.
Lakini pia labda tutatoa namba za simu kwa ajili ya
Nataka nini?
Labda utoe namba kwa sasa hivi kwa maana dakika zimeshatutupa mikono.
mawasiliano. 0655
0655 0655, subiri kwanza, 4
41 0655 41 6 9 9 3.
4 1 6 9 9 3.
Ndio.
Haya, nyingine
0754
0754 80 79 56.
80 79 5 5 6.
Haya, kama bado hujaridhika na jibu ulilopewa, basi ukipiga moja kwa moja wataweza kukusaidia ili maisha yetu ya ndoa yawe mazuri, na yaani lengo letu ni kufika mbinguni. Sina la ziada, ni wakaribishe tufunge kipindi chetu kwa sala.
Kwa jina la Baba
Baba
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
tunakimbilia
Ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Familia katika nyumba
Bora katika nyumba aminifu.
Familia bora.
Naam, mtazamaji, shukrani sana. Endelea kutazama vipindi vyetu vinavyoendelea, lakini pia usiache kutazama muda na wakati kama huu kila wakati katika kipindi cha Nyumba Aminifu. Hatuna la ziada, tunasema asante.